Twende hivyo hivyo. We mama, naona una pumu inakusumbua. Ina muda gani?
Ni muda. Ilinianzia wakati nina mwanangu wa tatu, sasa hivi ana miaka 8. Ndio iliponianzia wakati wa ujauzito wangu.
Wakati mwanao ana miaka 3.
Mwanangu niliomzaa sasa hivi ana miaka 8, wakati nina ujauzito wake ndio iliponianza.
Ndio ilipokuanza pumu. Hiyo sio pumu, wamekuwekea michicha kifuani. Hiyo sio pumu. Hiyo sio pumu.
Na hata huyo mwanangu naye ana pumu.
Si unaona usiku tu, si unaona usiku tu ndio unasumbuka.
Huyo mwanangu mwenyewe ana pumu na huyu naye pia ana pumu.
Inua mikono yako, sema magonjwa ya kupandikizwa
Kupandikizwa.
Tunayatoa.
Tunayatoa.
Tunayafuta.
Tunayafuta.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Magonjwa yote ya kupandikizwa yachomoke. Mume wako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani? Ashafika hapa?
Bado, ila yeye ndo alinishinikiza nifike.
Yeye ndo alikusindikiza?
Alinishinikiza nifike hapa. Nilianza kuja tangu Ijumaa.
Ulianza kuja tangu Ijumaa? Ni siku ya ngapi huko hapa?
Ijumaa nilikuja na leo Jumapili, leo siku ya pili.
Siku ya pili. Ijumaa imekuwa na miujiza. Yaani mtu anafika Ijumaa leo anatabiriwa mambo makubwa kama haya. Una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Una watoto wanne? Wangapi wana hiyo pumu?
Wawili.
Wawili. Hao mwishoni mwishoni. Itaisha. Itaisha. Utamuona huyu mama atakupatia maji.
Sawa.
Atakupatia maji ya uponyaji. Utakunywa siku hizi tatu. Utakunywa siku tatu. Nenda kapime hospitali. Kakae. Kakae. Pigie Yesu makofi tena na vigelegele.
Amina.
Asilimia kubwa tusiamini magonjwa tunayo yanayotushambulia haya. Haya magonjwa yanayotushambulia haya, usikimbilie tu kwenda hospitalini. Sema amen. Ukiumwa kidogo usikimbilie kwenda hospitalini.
Amina.
Mengine ni magonjwa ya kupandikizwa. Nenda kwanza kwenye madhabahu. Nenda kwa watumishi kwanza.
Amina.
Waangalie nini kinaendelea.
Amen.
Hata kama huyo mtumishi hataona, sema amen. Hata kama hataona, mwambie niombee, kwa sababu kitakachofanya nipone ni imani yangu. Hata nisipojua ugonjwa ulionao, lakini wewe tembea na imani kwamba mtumishi, naomba niombee. Wewe ndio ujue kwamba ananiombea, nataka kifua changu kipone. Ananiombea, nataka ugonjwa wa tumbo langu ukate.
Amina.
Akiona mshukuru Mungu, hajaona wewe akuombee tu, nenda hospitali, Mungu ataweka baraka zake. Si ungesema amina kama unanielewa? Si upige na makofi makubwa na vigelegele ya kutosha. Haleluya. Haya, Samueli wa kweli, njoo ucheze hapa, njoo nipigie wimbo Samueli wa kweli.